Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile tu kuweza ku unlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ibana, kila mtu nadhani ameona ile video ya mama ambayo inafahamika kama Mama na ameitoa msanii Harmonize, ipo katika album ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo iliachiwa siku ya tarehe 14 maeneo ya Mlimani City ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini kama umeona video hiyo, kuna mama fulani ambaye ametumika kama video vixen kwa namna moja ama nyingine, na ukitazama yule mama kuna sehemu kama Harmonize anakuwa anamuosha miguu ndio that, anamgawia chakula ndio that. Sasa Harmonize ameweza kuweka sawa mazingira zile ambavyo yalikuwa mazingira ya kuweza kufanya kazi hiyo na kufanya kazi na huyu mama wa kizungu. Kupitia katika ukurasa wa Harmonize ameweza kupost issue fulani ambayo nataka nikusogeze nayo kuhusiana na huyu mama wa kizungu kuonekana katika video yake. Kupitia katika ukurasa wake ameandika hivi: kuna wachache wenda wanahisi hawakuelewa kitu hapa kwa huyu mama wa kizungu. Wapo walio comment kwamba unakuwaje na mama mzungu. Wacha nilifafanue ili kwa wanaoishi nje ya Tanzania na sehemu kama UK, USA au tuseme tu Ulaya, kwa lugha nyepesi wameelewa dhahiri kabisa nilichomaanisha. Nikwambie asilimia kubwa ya Afrika wengi Ulaya kazi zetu zinakuwa hazieleweki kama ilivyo tamaduni zetu, hatuchagui kazi ili mradi mkono uende kinywani. Yatima hajui kudeka, kazi ni kazi, ubaya kuiba. So hizi ni moja ya kazi wanazozifanya baadhi tu ya ndugu zetu wanaoishi nje, kuwahudumia wazungu, watu wazima ambao wamefika umri wa kutojiweza, kuwapikia, kuwalisha na hata kuwaosha na zingine nyingi. Dua zangu zipo pamoja nanyi mchana wa leo. Mungu mwenye huruma atawabariki, kazi zenye manufaa zaidi. Alafu akawa ametag mama akasema link on bio, alafu akawa ametag Afro East 2020. Baada ya kuwa amedondosha bonge la caption kama hilo, Watanzania wengi waliweza kuelewa. Mtu ambaye anafahamika kama Paula Soka akasema sio umri ni umri. Ina maana Harmonize alikuwa ameandika umri, alikuwa hajaweka r mwishoni. Huyu mwingine kasema hivi, sio kuwalisha ni kuwalisha, ila nakukubali na nakupenda mno baada ya kutoka WCB. Huyu kasema punguza majungu, fanya kazi, acha ushindani dogo. Huyu kasema sitaweza kusoma hii comment. Huyu kaweka emoji za love, kaweka emoji za kupiga makofi. Huyu anafahamika kama Side Boxer TZ. Alafu huyu kaweka emoji za love pia. Alafu Gaina kaweka emoji za love pia. Young Konde Boy kasema jeshi. Alafu Konde Gang President kasema thanks boss, 1 million soon. Huyu kasema kazi kama kazi kuelewa. Huyu kaweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi. Wengi wanapenda kumuita Harmonize, wengi wanapenda kumuita mbunge pia. Hii ni kitu ambacho kimeweza kuhappen, ameweza kuwaelewesha Tanzania ambao hawakuweza kuelewa video hiyo, hawakuweza kumuelewa yule mama wa kizungu the way ambavyo aliweza kutumika ili kuweza kuportray ujumbe katika video hiyo. Lakini kikubwa ni pale ambapo msanii Harmonize ameweza kupita na kuweza kuelewesha vizuri kwamba yule mama alitumika pale kuweza kuportray kwamba Watanzania wengi na Waafrika wengi ambao wako Ulaya wanafanya kazi kama zile na mama zao wanakuwa wamewacha wa huko Tanzania. Kwa hiyo hiyo ngoma ni ngoma ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo ni inspiration songs. Tunafahamu kabisa Harmonize amekuwa akiachia inspiration song tofauti tofauti. Ikumbuka aliwahi kuachia inspiration song inafahamika kama Matatizo, aliwahi kuachia Sina, aliwahi kuachia Never Give Up. Kwa hiyo umekuwa ni mwendelezo wa vitendo vya Harmonize kuachia inspiration song. Mimi nategemea utaniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Au ukiniwekea comment nitakujibu muda huo huo. Boom.